Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa siku ya Machi 22, 2024 amezindua ripoti ya mpango wa matumizi bora ya ardhi ya vijiji wilayani Ruangwa mkoani Lindi, uzinduzi ambao umeenda sambamba na utoaji wa vyeti 18 vya ardhi ya kijiji. Waziri Mkuu amefanya uzinduzi huo katika mkutano wa wadau kujadili utekelezaji mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa masuala ya ardhi kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ruangwa. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Lengo la serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kupima ardhi yote ya vijiji hapa nchini ili wanavijiji waweze kuitumia ardhi yao kwa kuweka mpango wao wa maendeleo. Ndugu washiriki, tukiwa hapa kwenye semina hii, muhimu tukakumbuka kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametimiza miaka mitatu ya uongozi wake toka alipoingia madarakani kwa manufaa na mafanikio makubwa ikiwemo sekta ya ardhi. Ndugu washiriki, ninayo imani kubwa kwamba jambo mnalolifanya leo ni matokeo ya mpango kazi wa rais wetu, ni matokeo ya maelekezo ya rais wetu ambayo sisi tunachukua kama jambo muhimu katika kuimarisha sekta ya ardhi na kuondoa changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya ardhi nchini, hususani katika maeneo ya vijiji. Hivyo basi, ni matumaini yangu kuwa baada ya semina hii mtaondoka hapa na mwelekeo mzuri kuhusu namna bora ya kutumia ardhi na maana ya kuendeleza mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi katika ngazi za wilaya. Ili mradi huu ufanikiwe, ni muhimu wadau wote kushiriki kikamilifu na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote wa halmashauri kutoa ushirikiano wa kutosha kwa timu inayotekeleza mradi huu kutoka wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa halmashauri zote nchini ambazo zinatekeleza mradi huu, weka mpango mahususi wa ufuatiliaji na tathmini ili kupima ufanisi wa kazi kubwa iliyofanywa na upimaji wa ardhi kupitia mradi huu. Hii itasaidia kubaini changamoto zilizopo na kupata utatuzi katika kila hatua na kuwezesha sasa kujipanga vizuri kwa hatua inayofuata. Kwa wataalamu wetu wa sekta ardhi, wizara, mikoa pamoja na halmashauri, shirikianeni na viongozi wa serikali za mitaa na vijiji katika hatua zote za utekelezaji wa mradi huu. Waelimisheni viongozi wetu kwenye ngazi za kata na vijiji ili wasaidie katika kuhamasisha wananchi kwenye matumizi ya ardhi yao, lakini pia kutoa elimu kuhusu masuala ya ardhi na nini kinatakiwa kwenye matumizi hayo. Timu ya utekelezaji wa mradi, hakikisheni fedha za mradi zinatumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa na kutanguliza mbele maslahi ya taifa letu. Ni muhimu wananchi wote kushiriki kikamilifu. Nimesikia kuhusu changamoto ya mahudhurio hafifu ya wananchi kwenye mikutano ya vijiji kutokana na wananchi wengi kuwa na shughuli za kilimo, lakini ni muhimu sana kwao kushiriki kwenye zoezi hili. Licha ya ukweli huo, viongozi waendelee kuhamasisha wananchi wote kuona umuhimu wa swala hili kuhudhuria kwenye mikutano yake yote inayohusu elimu ya ardhi.
Tunaanza na elimu ya kuwaelewesha Watanzania hawa baada ya ardhi yao kupimwa, waitunzeje, waithaminije, lakini waitumieje kwa maendeleo yao binafsi. Katika awamu hii ndio tunakwenda kumaliza vijiji vyote, kwa sababu tayari tulishatekeleza katika vijiji 30 na sasa tuko kwenye awamu ya mwisho ya vijiji salia ambavyo vinakwenda kukamilisha jukumu lote hili la kuweka miji yetu katika ufahamu wa kisayansi na kitaaluma kwenye umana wa kutumia ardhi yetu. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na kasi kubwa ya ukuaji wa miji na vijiji.
Na hata hapa Ruangwa kuna katika vijiji ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu unavifahamu viko jimboni kwako, vijiji 6 vinaenda kubadilika kuwa miji midogo, ambapo havitakuwa sehemu ya mpango huu, vitatekelezwa katika kuvibaini kwamba sasa ni miji midogo, na hapa Ruangwa tutakuwa na karibu vijiji 6. Kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu inalosababisha kuongezeka kwa mahitaji ya ardhi iliyopangwa na yenye usimamizi mzuri na salama. Ongezeko la idadi ya watu imeongeza kasi ya ukuaji wa miji na vitovu vya vijiji kubadilika kuwa miji. Migogoro ya matumizi ya ardhi, umiliki na uishwaji wa aina kuu za ardhi, maanake ardhi ya hifadhi, ardhi ya vijiji na ardhi ya kawaida. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kukabiliana na changamoto hizi kwa kufanya maboresho mbalimbali ya huduma za sekta ya ardhi, kuhuisha miundo ya wizara na kubuni programu na miradi mbalimbali kama vile programu ya kupanga, kupima na kumilikisha na programu ya urasimishaji wa makazi yaliyojengwa kiholela.
Upimaji na upangaji huu unaofanyika umefanyika kwenye maeneo ambayo yamesalia. Tumekuwa na vijiji vya awali ambavyo vilikuwa vimepimwa, baadaye kwa mapambano na utafutaji ulitusaidia Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi ikatupimia vijiji vingine 16. Lakini kama haitoshi, bado uliona uhitaji ni mkubwa, uliona bado wananchi wanapata tabu, na hivyo umepata tena mradi huu wa vijiji 42 plus. Kwa hivyo ni imani yetu kwamba mradi ukikamilika, kama vitakuwa vimebaki vijiji ni vichache sana ambavyo ni vya mjini, lakini pia na vile vichache ambavyo vinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hivyo umeenda kwa mkombozi. Kwa upimaji huu umeambatana na kutengeneza sheria ndogo ambazo zitadhibiti matumizi na uratibu wa matumizi ya ardhi ambayo imepangwa. Ni imani yangu kwamba hii inaenda kuwa mkombozi, inaenda kuwa mwarobaini wa wale wavamizi wachache ambao hawajapangwa wanaokuja kuwa na madhara makubwa kwenye maeneo yetu, hasa jamii ya wafugaji.